Kakamega County has for many years been known for tourist spots such as famous Crying Stone, Kakamega Forest, which is the largest in Eastern Central Africa, as well as bullfighting competitions. But recently, the county has joined the top 10 counties with high cases of gender-based violence in the country. The county recorded 44% of sexual violence cases among women aged 15 to 49. That is according to the Kenya Demographic Health Survey 2022, which is higher than the national average of 40%. Today, I travel to Ikolomani constituency in the county, an area that is said to have registered many cases of gender-based violence. Here, I met Maria, not her real name.
Nikastuka tu nyuma panga na mtu ananichapa. Kustuka hivi nikamwona tu nikashika hiyo slash.
She nostalgically remembers the events of the 19th October.
Sasa alinipea pesa saa 3 ya asubuhi, akaniambia nishake korokoro tatu. Venye alinipea hiyo pesa nikaenda, mtu alikuwa amenitia kibarua, nikaenda. Wakati nimaliza kibarua nikasema niende nishake. Wakati nimaliza nilikuwa nataka kuanza kushaka, mzee akakuja kama amekasirika. Akanipiga na panga, vile alinifuruta, damu ikaanza kutoka. Kumbe alikuwa ameshanikata na slasher.
She was rushed to the hospital and her husband was arrested. Later, her husband's family advised her to drop the case and he was released.
Ndio akatumana anaumia, nimsamehe tu niende nibebe mkono.
The incident, Maria says, has changed her life since she cannot work to fend for her family.
Bwanangu naye ana kazi, hata watoto tangu asubuhi hata wajui watakula nini. Kwa sababu ya hii mkono ndio ilikuwa inatafuta kila kitu, kulimia hata watu, kuoshea watu manguo, kuenda hata maji mtoni. Sasa saa hii niko tu.
Maria's story is not different from that of Sylvia, who hails from the neighboring Shinyalu constituency.
Mzee wangu alipigiwa simu kwamba wameleta mwanamke mwenye amepea mimba aje nyumbani. Hiyo wakati mzee wangu alikana. Siku ya naacha kufua juu naumia bado kuinama, operation nijapona, napigwa. The same same wakati napigwa hivyo anaita mama yake kama ashatoka. Mama yake akakuja akanipiga. Nikamwambia babangu, ingekuwa ukweli ungeniachilia niende na wewe kuliko kuniacha hapa. Babangu aliniambia, mama vumilia.
Safe space.
During the launch of a program to involve men in the fight against gender-based violence, Harriet Chigai, the gender advisor in the president's office, said that the national statistics shows that 4 out of 5 people are abused, many of them being women. However, most of these cases are not reported.
Last year alone, 97 women died out of femicide. That is love-hate relationship. These atrocities are happening within the safe spaces that these women and girls perceive to be safe spaces for themselves.
Femicide-related cases cause a woman to lose her life every 10 minutes. Africa has the highest number of reported femicide cases in 2022 compared to other regions.
Sexual violence is a violation of human rights according to the Constitution of Kenya 2010. Article 28 states that every person has inherent dignity and the right to have that dignity respected and protected. Article 29C states that every person has the right to freedom and security of the person, which includes the right not to be subjected to any form of violence, either from public or private sources.
Apart from causing injuries and even death to the victims, it directly costs economies up to 4% of national output.
This violence can be physical, sexual, psychological, emotional, social, and economic violence, as well as harmful traditional behavior orchestrated by husbands or their lovers. Gender stereotypes, gender inequality, norms and beliefs that violence against women and girls are acceptable have been identified as major barriers to gender mainstreaming.
Alinifuruta ndio ikani
For many women like Maria, they know that this is a mountain they have to climb despite the challenges they face.
Sijui kama venye alishikwa kama amechange tabia yake. Nimefanya nisiende mahali, niko na mtoto mdogo. Nikienda nyumbani itabidi tu pia mimi niko tu hapo kama msiku.
Violet Auma,